وعلقك جوالك جوالك يا حسن بينفعش هذا شغل.
افتحها افتحها.
الله يصبرك وعوضك الله ونعم الوكيل.
Alikuwa akiripoti maangamizi yanayofanywa na ndege za Israel na kusababisha vifo vya raia wengi wakiwemo watoto na wanawake. Jumatano hii akiwa kazini, ripota wa Al Jazeera Arabic huko Gaza Wael Dahdouh, msiba umetua nyumbani kwake. Mke wake pamoja na wanawe wawili ni miongoni mwa watu wa familia yake waliouawa kwa shambulio la mabomu kwenye makazi ya muda waliokuwa wakiishi. Picha za kusikitisha zimemuonesha Dahdouh akiwa ameshika miili ya wanaye kwenye hospitali ilipopelekwa. Mbaya zaidi ni kuwa Dahdouh alipokea taarifa za vifo vya familia yake akiendelea kuripoti mashambulio ya Israel katikati ya Gaza. Taarifa hizo zilimshtua, kwa mujibu wa mwandishi mwingine wa Al Jazeera, Tarik Abu Azum. Dahdouh, mwandishi wa habari mkongwe wa Al Jazeera, alikuwa akiripoti ukweli kwa jumuiya ya kimataifa na kila mmoja juu ya kile kinachotokea Gaza pindi alipopokea taarifa hizo, amesema Abu Azum. Familia yake ilikuwa inaishi kwenye nyumba iliyopo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Ndege ya Israel iliilenga nyumba hiyo, amesema. Shambulio hilo limechukua maisha ya mke wake, mwanaye wa kiume Mahmud aliyekuwa high school na binti yake mwenye miaka 7. Pia taarifa nyingine zimedai kuwa mjukuu wake ni mmoja wa waliouawa. Watu wengine wa familia yake hawajulikani walipo. Awali familia yake ilikuwa ikiishi jijini Gaza, lakini ililazimika kukimbia mabomu ya Israel na kwenda kukaa na ndugu kwenye kambi ya Nuseirat. Dahdouh alibaki jijini Gaza kuendelea kuripoti mauaji yanayofanywa na Israel kwenye ukanda huo wa Gaza. Mtayarishaji wa Al Jazeera Arabic Safwat Al-Kahlout aliyopo Deir el-Balah huko Gaza amesema, nimemfahamu Wael kwa zaidi ya miaka 20. Familia yake ni moja ya familia maarufu sana kwenye ukanda wa Gaza. Ni familia inayojulikana sana. Amelipa bili kwa kuripoti ukweli, kitu ambacho kilitarajiwa. Na sasa tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa ndugu wakitutaka tuhame na kubadilisha sehemu, hasa wale wanaokaa nje ya nchi wakidhani kuwa kunaweza kuwepo na sehemu salama, amesema. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.